I am ready to receive according to your will.
Sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Unaweza kukaa kwenye kiti chako. Nataka tuende moja kwa moja leo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza kwenye hizi siku tatu za semina hii ambayo tutakuwa tukijifunza na kuomba kwa pamoja how to begin anything, how to begin anything.
Today is our first day in the 3 days of this seminar. We'll be learning and praying together namna ya kuanza kitu chochote.
We as children of God, we must have this understanding that in the Word of God there's a lot of mysteries.
Sisi kama watoto wa Mungu lazima tuwe na ufahamu.
We can get them through revelations. We can get them when God is revealing to us.
Tunaweza kuvipata kupitia mafunuo,
We can get them as knowledge and understanding when we start and meditate the Word of God.
tunaweza kupata kama maarifa au fahamu tunapoanza kutafakari neno la Mungu.
And you have to understand there is always the way out.
Na lazima uelewe kwamba kuna namna.
Wakati wote kunakuwa kuna njia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
There's always a way out.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Roho wa Mungu ameweka ndani yangu ni hii kuhusiana na kuanza chochote kile.
One of the things that the Spirit of God has put in me regarding beginning anything, I've had this conviction within me, and I believe this teaching is prophetic for all of us, for every person listening, but also for the ministry of RGG and also for the spiritual children that are following us in and abroad.
Nimepata msukumo huu ndani yangu, lakini najua fundisho hili la kinabii zaidi ni kwa ajili yetu wote, ni kwa ajili yako unayenisikiliza, lakini kwa ajili ya huduma hii ya RGG na kwa ajili ya wana wa kiroho wanaotufuatilia walioko ndani na nje ya nchi. Kila mwanadamu kuna Mungu ana kusudi na wewe, ana mpango na wewe.
Every human being, God has a purpose and a plan for you.
Kwa hiyo ninajua kila mtu mmoja mmoja kuna namna ambavyo unatamani kuona vitu vinatokea kwenye maisha yako.
And I believe everyone, there is a way you'd like to see how things happening.
Kuna maono uko nayo, kuna mipango uko nayo, kuna mikakati ambayo unayo, kuna mambo ambayo unataka kuanza.
There are plans and visions that you have, and there are strategies that you have. There are things that you'd love to begin.
Mungu anaweza kukufunulia mengi, lakini hayataanza yote kwa wakati mmoja.
God can reveal many things, but they will not all start at once.
Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kupata hekima ya Mungu, kwa sababu Mungu ameweka kwetu vipawa, karama, ameweka uwezo.
This is why we need the wisdom of God, because God has given us gifts and talents and ability.
Tunaweza wengine wakaingia mashuleni wakasoma wakajipatia maarifa ya ziada ya wakapata wakawa na taaluma ya eneo fulani, wanakuwa na maarifa na hekima ya kuwa mtu bora kwenye eneo fulani.
Some people can go to school and study for extra knowledge. And some people can have a certain knowledge in a certain field, can have knowledge and wisdom to be an excellent person in a certain field.
Sasa hivi vitu vyote vinaweza vikawa sababu ya kuvuta vitu vingine kuja kwenye maisha yetu, ila kinachoweza kutusaidia kupangilia ni hekima ya Mungu ndani yetu.
And all these things can be a reason to attract all other things to come to our life. But what can help us to arrange is the wisdom of God within us.
So it's take wisdom to arrange things, to understand which one should be the first and which one should be the second and the last.
Inahitaji hekima kupangilia mambo, kuelewa na kujua ni kipi kianze na kipi kifate cha pili na kipi kitu cha mwisho.
Kwa hekima ya Mungu ndani yetu inatupeleka kwenye mpangilio
So the wisdom of God within us, it takes us into the order
ili tuweze kuanza na cha kwanza, tufuate na cha pili hata cha mwisho.
for us to begin with what has to be first and to go to the second and to the last thing.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye ndani yake tayari anaweza akawa ameajiriwa, ila kuna msukumo ndani yake, anatamani kujiajiri, labda anatamani aanze ufugaji, labda anatamani afungue saluni yake, mwingine anatamani afanye biashara za mavazi, mwingine anatamani afungue duka lake la vyombo vya nyumbani.
So the people who, there's someone who is maybe already employed, but there's a conviction within him. He wants to self-employ himself, or to start farming, or open up a saloon, or do a certain business of clothes, or open up a shop for utensils.
Sasa ile shauku na ule msukumo ulionao unaweza ukaja wakati kuna kitu kingine tayari unafanya, na wakati huo huo, wakati kuna huo msukumo, kuna msukumo mwingine tena unaibuka ndani yako.
Now, the desire and the conviction you have can come when you already have something to do. And at the same time, there's another conviction is rising in you.
Unatamani kumiliki shule, unatamani kuwa na hospitali.
You desire to have a school. You desire to have a hospital.
It's the part of your plan in your vision.
Ni sehemu ya mipango yako na maono yako.
You always see that you have your own hospital, you have your own school.
Huwa unaona kwamba una hospitali yako, una shule yako.
At the same time, unaona kwamba unakuwa na biashara labda ya vyombo vya nyumbani.
Vile vile, you see like you have a business maybe for home appliances, many things at once.
Kwa ni vitu vingi vinakuja kwa wakati mmoja. Sasa kama hauna hekima ya kuvipokea, hutaweza kuanza chochote kati ya hivi.
So if you don't have the wisdom to receive them, you will not be able to begin anything among them.
Amen. Hekima inatupa uwezo wa kupangilia kipi kianze, kipi kianze.
Wisdom gives us ability to put things in order. Which one should begin? Which one should begin?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa wale ambao ni wachungaji, ninachunga kanisa, lakini ndani yangu ninaona ninao uwezo wa kufanya shughuli nyingine.
I am a servant of God for those who are pastors. I pastor church. But within me, I see that I have ability to do other things.
Ni vizuri kusikia hivyo, kwa sababu usiposikia hivyo ni tatizo, lakini unahitaji hekima ya kupangilia kipi kianze.
It's good to hear that, but if you don't hear that, it's a problem. But you need wisdom to arrange which one should come first.
Amen. Hiki ninachokiona kianze lini?
What I see, when should it begin?
Kianze wakati gani?
What time?
Sasa kile ambacho unataka kianze hakitaanza chenyewe, Nothing that anything that you wish, you want to see it happening in your life, it will not going to happen by itself.
So what you want to begin, It will not begin itself. Kitu chochote unachotamani ukiona kikitokea kwenye maisha yako, hakitatokea chenyewe.
Things don't just happen.
Vitu havitokei tu, tunasababisha vitokee.
We cause them to happen. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoanza chenyewe, lazima kianzishwe.
So there is nothing that will begin itself. You must start it.
Anayeanzisha ni nani?
Who begins, who starts it?
Ni yule anayetaka hicho kitu kianze.
It's somebody who wants that thing to start.
Even in the kingdom of God, when we are talking about revival, it's not going to begin it automatically.
Hata kwenye ufalme wa Mungu tunapoongelea uamsho, hautaanza tu.
No, we are the one to cause revival.
Sisi ndo wale tunaopaswa kusababisha uamsho.
We cannot talk about revival in the cities without talking about ourselves.
Hatutakiwi kuongelea uamsho katika miji bila kujiongelea sisi wenyewe.
Kwa hiyo sisi lazima tujiposition, tujidesign kwa namna ambayo uamsho tunaotaka kutokea unatokea kupitia sisi.
So we must position ourselves in a way that when revival wants to happen, it will happen through us.
Kwa hiyo kwa sababu vitu haviwezi kuanza vyenyewe, lazima visababishwe, lazima vianzishwe.
Because things cannot just begin themselves. They must be started. They must be caused to begin.
Tunakuwa na waanzilishi wa vitu.
So we have the founders of things.
Wale wanaotaka vitu fulani vianze wanapaswa kukubali kuwa waanzilishi wa vitu hivi.
Those who want some things to happen, to begin, they should accept to be the founders of those things.
Sasa ndo tunakuja kwenye title ya semina yetu ya siku tatu, how to begin or to start anything, ya kuanza au kuanzisha chochote.
And we come to the title of our 3 days seminar, namna ya kuanza kitu chochote.
Amen.
Amen.
Namna ya kuanza au kuanzisha chochote, how to begin or to start anything.
Au kuanzisha kitu. Namna ya kuanza au kuanzisha chochote.
Maanake vitu vyote ambavyo tunaona vimeanza au vimeanzishwa, vitu vyote tunavyoona vimeanza, vimeanzishwa,
Meaning all things that have begun, all things that we see that have begun, they were founded.
vimeanzishwa.
They were founded.
Vitu vyote tunavyoona vimeanza, vimeanzishwa.
All things that we see beginning, have been founded.
Vitu tunavyoona vinaendelea, vilianzishwa.
The things that we see progressing, they were founded.
Vitu tunavyoona vimekamilika, vilianzishwa.
The things we see accomplished, they were founded.
So into everything that exists on earth, it has its beginning, it has its starting point.
Kwenye kila kitu kilicho duniani kina mwanzo wake, kina mahali kilianzia.
Hallelujah. Huduma kubwa unayoiona leo ya maelfu ya watu
The big ministry that you see as the thousands of people, it had a beginning.
ilikuwa na mwanzo wake. Mtumishi unayemwona leo amekuwa sauti kubwa duniani, amekuwa na ushawishi mkubwa ulimwenguni, alikuwa na mwanzo wake.
The man of God you see that are raised as a voice with a great influence in the world, he had his beginning.
Hallelujah.
Amen.
Maono makubwa ulio nayo, mipango mikubwa ulio nayo, ndoto kubwa ulizo nazo zina mwanzo wake.
The greater visions that you have, the greater plans, the big dreams that you have its beginning.
You have to acknowledge the beginning to understand the starting point and be ready to start.
Lazima utambue mwanzo ili kuelewa namna ya kuanza na kuwa tayari kuanza, kuwa tayari kuanza, kuwa tayari kuanza.
Be ready to start. Be ready to start. Ni kama unapoendesha gari au chombo chote cha moto, hakiwaki chenyewe.
It's like when you're driving a car or any motor vehicle, it cannot begin itself.
Kina matairi, ni matairi, ni kina miguu yake, lakini anayekiwasha ni wewe.
It has tires, but the one who starts it is you.
You are the one to start that big vision.
Wewe ndo unapaswa kuanzisha hayo maono makubwa, mipango mikubwa,
You are the one to start that big plans. You are the one to start that everything, anything that you want it to begin to start in your life.
kitu chochote ambacho kinataka kianze kwenye maisha yako, wewe ndo ukianzisha.
You are the one to start. Hallelujah. Kwa hiyo tunataka tuangalie kwa leo, kila siku nitakuwa naeleza point tano tano.
So I want us to see every day we'll be explaining 5 points, and today we learn 5 points in beginning anything.
Leo nataka tuangalie point tano za msingi kwenye kuanza kitu chochote. 5 important points on how to begin anything.
Point kuu tano za kusaidia kuanza kitu chochote.
Number 1, begin with God. Begin with God.
Anza na Mungu. Namba 1, anza na Mungu.
Begin with God.
Anza na Mungu.
Number 1, begin with God.
Point ya kwanza, anza na Mungu.
Ili uweze kufanya kitu kikubwa ulicho nacho, kile ambacho lile wazo ambalo limekuja ndani yako,
For you to do a greater thing, the idea that is new,
usilipeleke mwenyewe.
don't take it by yourself.
Begin with God. Then how do we begin with God?
Lakini anza na Mungu. Ni namna gani tunaanza na Mungu?
Or what does it mean to begin with God?
Inamaanisha nini kuanza na Mungu?
Soma kwenye 1 Samuel 38, 30 verse 8, 30 verse 8.
When you read in 1 Samuel
Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza sura ya 30 mstari wa 8.
chapter 30, 1 Samuel chapter 30,
Begin with God. Jifunze kuanza na Mungu kwenye kila ambacho unakifanya.
verse 8.
Make sure that the first foundation you are laying into that thing, it is God.
Whatever you do, hakikisha msingi unaoweka ni Mungu.
It is God. Msingi wa kwanza unaoweka kwenye jambo hilo ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Samuel wa kwanza 38.
1 Samuel chapter 30,
Samuel wa kwanza 38.
verse 8.
Hallelujah.
It says,
Lazima wote tujifunze na tuwe tayari kuanza na Mungu.
we must all learn and be ready.
Okay, read it for us. 1 Samuel 38.
So David inquired of the Lord, saying, Shall I pursue this troop? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. So David went, he and the 600 men who were with him, and came to the brook Besor, where those stayed who were left behind.
Maandiko yanasema kwa mstari wa 8 kwamba Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Ukiendelea kusoma utaona mwisho Daudi akaupata ushindi. Kile ambacho nataka tuweze kuona kwenye hili andiko, tunaposema kuanza na Mungu, unaanza na Mungu kwa kuuliza kwake kabla ya kuchukua hatua.
What I want us to see in the scripture, when we say beginning with God, it means you begin with God. You inquire from Him first before taking any step.
Unaanza na Mungu kwa kuuliza kwake kabla ya kuchukua hatua, kwamba Mungu, wazo hili limekuja ndani yangu, kwa sababu kuna utashi wa kibinadamu ambao tumepewa na Mungu.
You inquire from Him before taking any step. That God, I have this idea. Because there is human understanding that will be given by God.
Kwa hiyo ndio maana kuna watu ambao ni innovative, watu wamebuni vitu, wamegundua vitu, sio kwamba they were led by the another spirit.
This is why some people are so inventive.
No, there is some they are led by the evil spirit, some the spirit of God, but kuna huu utashi wa kibinadamu.
Hawakuongozwa kwa roho nyingine. Kuna wengine waliongozwa na roho ujinga, wengine roho Mungu. But there's this human
It is within human wisdom. It is within human wisdom unaweza kuinnovate vitu.
kwenye hekima ya kibinadamu. You can innovate things.
Sasa unaona hapa Daudi anamuuliza Mungu, je, niende?
So you see, David was inquiring from God, shall I go?
Maana yake aliona kabisa kwamba kuna jeshi napaswa kulifuatia.
This means he saw there's a troop that I should follow.
Anajua kabisa kuna kitu napaswa kukifanya, lakini kabla sijafanya, acha nimuulize Mungu, je, nifanye jambo hilo?
There is something that I should do. But before I do that, let me inquire from God. Should I do this thing?
So how do you start?
Namna gani unaanza?
You begin with God. How do you begin with God?
Unaanza na Mungu.
By asking him for that thing, for that an idea, the idea that you have, the vision that you have, the plans that you have.
Unaanzaje na Mungu? Kwa kumuuliza hicho kitu. Wazo, maono ulionayo, mipango ulionayo.
Ndio maana maandiko yanasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
This is why scripture says, commit your works unto the Lord, and they shall be established.
Commit your works unto Lord and he establish your thoughts. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Commit your thoughts to the Lord, and they shall be established.
Kwa hili jambo tayari limekuja kwenye akili yangu, ninataka kulifanya.
So you have something in your mind, you want to do it.
Kabla sijachukua hatua yoyote ya kufanya jambo hilo, ninapaswa kuuliza kwa Mungu.
Before I take any step, to do that thing, I must inquire from God.
Maana yake you are seeking the voice of God. You want to hear from God, kwamba Mungu anasemaje juu ya jambo hili.
Natafuta sauti ya Mungu, nataka kusikia kutoka kwa Mungu. What is God saying about this thing?
Kwa hiyo hapo tunajifunza, Daudi anauliza, je, niende nifuate?
So we learn David was inquiring, should I follow the troop?
Mungu anamwambia nenda. Kwa hiyo tayari Daudi anapochukua hatua hayuko peke yake kwenye kufuatia jeshi, yuko pamoja na Mungu, kwa sababu hakwenda kwa kauli yake, alikwenda kwa kauli ya Mungu.
And God says, go. So when David takes a step, he's not alone in following the troop. He's with God. Because he did not go on his own, but he went by the voice of God.
Hakwenda kwa matakwa yake, amekwenda kwa matakwa ya Mungu.
He did not go on his own desires, but for God's will.
So when you are planning to do anything, you have to ask God first for that thing that you are planning to do.
Unapopanga kufanya kitu chochote, lazima umuulize Mungu kwanza kwa ajili ya hicho kitu unachopanga kufanya.
It may be part of your plans, vision, or an idea.
Labda inaweza ikawa ni sehemu ya mipango na maono yako, au ni wazo.
You ask God, should I do it?
Unamuuliza Mungu, nifanye hivi?
When to do it?
Ni wakati gani nifanye hivi?
How should I do it?
Nifanyeje hivi?
When God gives you answer, you have his backup.
Mungu anapokupa jibu, una msaada wake.
As you are doing that thing, you are not alone.
Unapokuwa ukifanya hicho kitu, haupo peke yako, lakini yupo pamoja na wewe.
He is with you. Ndani yangu nasikia kabisa tuanze fellowship Bunju.
Within me, I feel that we should begin a fellowship in Bunju.
Ninasikia, lakini ninamuuliza Mungu, kwa sababu kwake ndipo majibu kamili yaliyopo.
I feel so, but I inquire from God, because to Him the perfect answers.
Ninapomuuliza Mungu ndio kuanza na yeye.
And when I inquire from God, that's when I begin with Him.
Maana sitaki kuianza hii safari peke yangu.
I mean, I do not want to commence this journey without Him.
Ndiyo ninapokwenda kule ni kazi yake, ninapokwenda kuhubiri kule ni kazi yake, ninapokwenda kuhudumia watu ni kazi yake, but I need permission from him.
Yes, when I go there to preach, it is His work. When I minister to people, it is His work. Lakini nahitaji ruksa kutoka kwake.
I'm asking him for the assurance.
Namuuliza ili kuwa na uhakika.
I want to be assured
Nataka nihakikishwe
that God, he has accepted me to go.
kwamba Mungu amekubali nifanye, kwamba Mungu amekubali nifanye hicho kitu.
God, he has accepted me to do that thing. Hallelujah. Lakini pia ukisoma kwenye Ufunuo Yohana 1:8, maandiko yanatuonyesha Mungu wetu ni Mungu wa namna gani.
But also if you read in Revelation 1:8, scripture shows us Who our God is.
Anajitambulisha kwamba yeye ni mwanzo na mwisho.
He introduces himself as the beginning and the end, the Alpha and Omega.
Yeye ni Alfa na Omega. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba Mungu ndiye mwanzo, hivyo hakuna mwanzo asiyoujua wala mwisho asiyoujua.
So we learn that God is the beginning, the Alpha. So there is no beginning that he does not know. There's no any end that he doesn't know.
I am Alpha and Omega, the beginning and the ending, saith the Lord, which is and which was and which is to come, the Almighty.
Meaning Alpha na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwepo na atakayekuja.
He knows how to begin because he is the beginning.
Anajua namna ya kuanza kwa sababu yeye ni mwanzo.
He knows how to end things because he is the Omega.
Anajua namna ya kumaliza kwa sababu yeye ni mwisho, Omega.
He is the end. There is no beginning that he don't know about it.
Hakuna mwanzo wowote ambao haufahamu.
Anajua kila mwanzo.
He knows every beginning.
Yeye Mungu anasema mimi ni mwanzo.
God says, I am the beginning.
Mimi ni mwanzo.
I am Alpha.
Mianzo yote ninaijua.
I know all beginnings.
You want to begin anything, talk to me, for I am the beginning.
Unataka kuanza kitu chochote, nihusishe kwa sababu mimi ndio mwanzo.
You want to end well, stick with me, for I am the end.
Unataka kumaliza vizuri, kaa pamoja na mimi kwa sababu mimi ndio mwanzo.
Kwa hiyo tunapoanza na Mungu, tunamtazama Mungu wetu kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ni mwanzo na ni mwisho.
So when you begin with God, we view God because our God is a God that is Alpha and Omega, the beginning and the end.
Kwa hiyo hatutaki kutafuta mwanzo mbali na yeye, kwa sababu mianzo yote iko chini ya mamlaka yake.
So we do not want to seek the beginning far away from Him, because all beginnings are under Him.
Chochote kile kinachoanza, hakuna kitu kinachoanza duniani bila habari Mungu ambacho hajui kwamba kimeanza.
Everything that begins, there is nothing that begins that God is not aware of.
He knows whether it is good or bad thing.
Kiwe kizuri au kibaya, tayari anajua kuna kitu kimeanza.
He knows that something has started. Kwa hiyo ili niweze kuanza chochote kwenye maisha yangu, ni lazima nijue kwamba ninaye mwanzo na mwisho ndani yangu, kwa sababu Mungu ni Alfa na Omega.
So for you to begin anything in your life, you must know that you have the Alpha and the Omega in you.
Kwa hiyo ninao uwezo wa kuanza na kumaliza, kwa sababu aliyeko ndani yangu ni mwanzo na tena ni mwisho.
God is Alpha and Omega. So you have the power to begin and to end, because he who is in you is the beginning and the end.
Hivyo ananipa uwezo wa kuanza na kumaliza.
So he gives me power to begin and to end.
Kwa hiyo Mungu akishasema nianze, siogopi kuanza, kwa sababu ninajua mwanzo yuko pamoja na mimi.
So if God says begin, I'm not scared to begin, because I know that the beginning, the Alpha is with me.
Siogopi tena kumaliza, kwa sababu ninajua mwanzo na mwisho yuko pamoja na mimi.
I'm not scared of ending, because I know the end, the Omega is with me.
Haleluya. Lakini ukisoma kwenye Wakolosai 3:17,
But if you read in Colossians 3:17, Colossians 3:17,
Wakolosai 3:17, tunajifunza kuyafanya yote kwa jina la Bwana, kwa ruhusa au kwa mamlaka ya Mungu.
we learn doing all things in the name of the Lord, in the permission and authority of God.
Tunajifunza kuyafanya yote kwa jina la Bwana, kwa ruhusa au kwa mamlaka ya Mungu.
We learn to do all things unto the Lord.
Kuanza na Mungu maana yake ni nini? Wakolosai 3:17 anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Beginning with God means, and whatsoever you do, in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father.
Anasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana.
That whatsoever you do, in word or in deed, do all in the name of the Lord.
When you begin, when you do anything, do it by the name of the Lord.
Unapoanza, unapofanya chochote, fanya kwa jina la Bwana.
What does it mean to do by the name of the Lord? It means to do by God's authority.
Anamaanisha nini? Anamaanisha kufanya kwa mamlaka ya Mungu, kufanya kwa mamlaka ya Mungu,
To do by God's authority. Manake ni kufanya kwa ruhusa na kwa mamlaka ya Mungu.
to do by God's permission and authority.
Kuanza na Mungu ni kufanya chochote tunachokifanya kwa jina la Yesu.
Beginning with God is doing whatsoever you do in the name of the Lord Jesus.
Ni kuanza chochote tunachokianza kwa jina la Yesu.
It's doing whatever you do in Jesus.
Ni kufanya kila tunachokifanya kwa mamlaka ya Mungu.
It means whatever you do, do it in the authority of God.
Whether it is business, when you begin, you begin by the name of the Lord.
Iwe ni biashara, unapoanza fanya kwa jina la Bwana.
It is by God's power that thing begin.
Ni kwa nguvu ya Mungu hicho kitu kinaanza.
It is by God's authority that thing begin.
Ni kwa mamlaka na ruhusa ya Mungu hicho kitu kinaanza.
Unapofanya chochote, kifanye kwa jina la Bwana.
When you do anything, do it unto the name of the Lord.
Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo tumeangalia how to begin. Number one tumesema ni begin with God.
Pointi ya kwanza tumeona anza na Mungu, anza na Mungu.
Begin with God. Tumeona kwenye Samuel wa kwanza 38.
Seen in First Samuel 30 verse 10, you begin with God by inquiring from Him before taking any step.
Unaanza na Mungu na kwa kuuliza kwake kabla ya kuchukua hatua yoyote katika jambo hilo.
Yeah.
Ninashangaa sana. Kuna mtu anaweza imagine, kuna mtu anaweza kuchukua hatua ya jambo.
I'm always surprised. There is something can take somebody can take a step of something, and they can begin something, and then they inform the man of God.
Anaweza akaanza kitu, alafu anakuja hata anamtaarifu mtumishi wa Mungu, naomba tuombe kwa ajili ya hichi kitu nilikianza, naona mambo sasa yanavurugika, hajakaa sawa.
Oh, can we pray? I see things are not okay.
No, haumuhusishi Mungu katikati ya jambo uliloanza.
You do not consult God in the midst of something.
Unamuhusisha Mungu kabla ya kuchukua hatua ya jambo ambalo unataka kuanza.
You inquire from Him before taking any step of what you do.
Unaanza na Mungu kwa kuuliza kwake kabla ya kuchukua hatua yoyote.
You begin with God by inquiring from Him before taking any step.
Lakini Ufunuo Yohana 1:8 tukaona Mungu ndiye mwanzo, hivyo hakuna mwanzo asiyojua.
When Revelation 8, we see that God is the Alpha and the Omega, the beginning and the end.
Yeye ndiyo mwisho, Hivyo hakuna mwisho asiyojua.
Is the end. There is no end that is not aware of.
Usimfiche mwanzo wowote, mshirikishe kwenye kila mwanzo, maana yeye ndio mwanzo mkuu kuliko mianzo mingine yote.
Do not hide any beginning and consult him in every beginning, because it's the greater beginning.
Lakini tukaona kwenye Wakolosai 3:17, kwenye lolote ambalo tunalifanya, tunalifanya kwa jina la Bwana.
And we saw in Colossians and whatever we do, we do it in the name of the Lord.
We do it by God's order, we do it by God's authority, we do it by God's power.
Tunafanya kwa mamlaka na ruhusa ya Mungu, kwa nguvu za Mungu.
Kwa hiyo ni lazima tufanye yote kwa ruhusa na kwa mamlaka ya Mungu.
So we must do everything in the permission and authority of God.
How to begin anything.
Namna ya kuanza kitu chochote.
You can place anything that you want to begin in your life from these principles.
Unaweza ukafanya chochote unachoanza kuanza kupitia kanuni hizi.
The first one is you have to begin with God.
Ya kwanza, uanze na Mungu.
You want to begin ministry, begin with God.
Anza huduma, anza na Mungu.
You want to begin business, begin with God. You want to begin any kind of journey, start that journey with God.
Unataka kuanza biashara, anza na Mungu. Unataka kufanya kitu chochote, anza hicho kitu na Mungu.
Number two, begin with the word.
Point ya pili,
Begin with the word.
anza na neno la Mungu.
Na hapa nataka tuweze kuangalia zaidi kwenye the word as the voice.
And I want us to see, kuona neno kama sauti.
Amen. Begin with the word. Chochote kile unachokianza, seek the word.
Anza na neno. Whatever you begin, tafuta neno.
Begin with the word.
Anza na neno.
Begin with the word.
Anza na neno.
Ukisoma kwenye Yohana 1:1 hadi 5.
When you read in John 1:1 to 3,
Yohana 1:1 hadi 5. Begin with the word. Anza na neno. Anza na neno.
begin with the word.
Anza na neno. Waraka wa Yohana Mtakatifu 1:1 hadi 5.
Begin with the word. John 1:1 to 5.
Anasema hapo mwanzo palikuwako na nini?
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili nataka tuweze kuangalia na watatu. Hapo huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, watatu, wa nne, kuanzia wa nne pale.
Same was in the beginning with God.
Kuanzia wa nne anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo kufanyika chochote.
Verse 4. All things were made by him, and without him was not anything.
Nothing, all things were made by him.
Vyote vilifanyika katika yeye.
Anything that you want to do, anything that you want to, you have to begin with the word.
Chochote unachotaka kufanya lazima uanze na neno.
Anatuambia yote yalifanyika kwa neno.
It says everything was done in the Word.
Pasipo neno hakuna kilichofanyika.
Without the Word, nothing was done.
Usitake kufanya chochote pasipo neno la Mungu.
Do not want to begin anything without the Word.
Na hapa kwenye neno la Mungu mstari wa 4, ukisoma wa 4 na wa 5, kuna siri ambazo tunaziona.
And in the Word, verse 4 and 5,
Kuanza kwa neno, manake neno ni uhai na nuru kwenye vyote tunavyovifanya.
begin with the Word. The Word is life and light in everything that we do.
Neno la Mungu ni uhai na nuru kwenye vyote tunavyovifanya.
The Word of God is life and light in everything that we do.
Kwa hiyo unapoanza na neno la Mungu, neno linazalisha uhai, neno linazalisha nuru, linazalisha ushindi kwenye kile unachokifanya.
So when we begin with the Word of God, the Word brings life. The Word brings light, brings victory in whatever you do.
Ndio maana anasema ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu.
This is why I say in the Word there's life, and the life is the light to people.
Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
David says, your word is a lamp to my footsteps.
Kwa hiyo neno kama uhai linaleta uhai kwenye kile tunachokifanya.
So the word as life brings life in whatever we do.
When you have the word of God, it gives life to what you are doing.
Unapokuwa na neno la Mungu, inakupa nuru kwenye kile unachokifanya.
When you start that thing, it will not die because it's have life within.
Unapoanza hicho kitu hakitakufa kwa sababu kina uzima na uhai ndani yake.
Kile unachokifanya hakitakufa kwa sababu kuna uhai wapi? Ndani yake.
Ndani yake.
Kwa hiyo mtu ambaye anaanza tu chochote kile, nataka wewe uweke chochote ambacho unataka ukianza, unafikiri ukianza chochote hicho ambacho unataka kukianza, unapokianza bila neno la Mungu, maana yake hakuna uhai kwenye hicho kitu.
So a person who begins anything, puts anything that you want to begin. When you begin it without the word of God, it means there's no life in it.
Kwa hiyo unaweza ukaanza hata na mtaji mkubwa kama ni biashara, na ukanunua mzigo mkubwa, lakini hasara kubwa ikaja, au vitu vikafa ukapata vikaharibika, kwa sababu there must be the life, and that is a supernatural life.
You can begin with a big capital and have a big, and you get a big loss. Or things die. Lazima kuwepo na uhai.
Is a supernatural life that will cause the things which you have started to flourish, will cause the things which you are doing to prosper.
Ni uhai wa kiungu unaosababisha vitu ulivyoanza kufanikiwa, utasababisha vitu kustawi.
Kitakachochochea ustawi na mafanikio ni uhai wa kiungu, lakini neno ni nuru.
What will bring success and prosperity is divine life. But the word is also life.
Maana yake unapoanza kwa neno, neno ni nuru, linafanya macho yako yaone kwa upana zaidi kile unachotaka kukianza, kile unachotaka kukifanya.
Meaning when you begin with the word, the word is life. It begins to causes your eyes to see what you want to begin, what you want to do.
You can see it well because the word of God is the light.
Unaweza kukiona vizuri kwa sababu neno la Mungu ni nuru.
Is the light. Is the light.
Ni nuru.
Your spiritual eyes will be enlightened. Your spiritual heart, your spiritual mind will be enlightened.
Macho yako ya kiroho yatatiwa nuru na ufahamu wako wa kiroho utatiwa nuru.
You will be able to see, to visualize well the things which you want to start, you want to do.
Utaweza kuona vitu ambavyo unataka kuanza, unataka kufanya.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anataka kuanza jambo na anaona ni gumu kwamba siwezi kuanza.
So that people want to begin something and they think it's so hard.
Ndio maana unaweza ukaambiwa unafanya nini mpaka sasa sina chochote, kwa nini sijaweza kuanza? Lakini kumbe kuna siri ya kuanza ili kuwe na matokeo makubwa kwenye maisha yako.
But there's a wise way of beginning for you to have a greater impact.
Na siri moja hapo, learn to begin with the word.
And one of the things, Ni anza na neno la Mungu.
Learn to begin. Take the word of God as it is.
Jifunze, chukua neno la Mungu kama lilivyo, litii, liamini.
Obey it, believe it. Vile ambavyo Mungu anasema, amini hivyo.
What God says, believe it.
When you receive the prophets from the man of God, it is the word of God.
Unapopokea unabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu, ni neno la Mungu, kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu.
Because we are servants of God. We don't give prophets for our own benefits.
Hatutoi unabii kwa mafaida yetu wenyewe,
We are not prophesying as we want.
hatutoi unabii kama tunavyotaka, lakini tunatamka kama tunavyoongozwa na Roho.
We speak as we are led by the Holy Spirit. Unabii hauji kwa mapenzi ya wanadamu, ni kwa mapenzi ya Mungu.
Prophecy does not come from man's will, but the will of God.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akikutamkia, akikusemea jambo, maanake hilo ni neno la Mungu.
So when a man of God says something, meaning that's the word of God, you must take it as it is, hata kama huo unabii unaonekana ni mkubwa kuliko umri wako, kuliko hata hadhi yako ya kiuchumi, lazima ulichukulie kama lilivyo.
You have to take as it is. Even if that prophet seems bigger than your age, bigger than your age, bigger than your financial status, you have to take it as it is. Usilitilie shaka neno la Mungu.
Do not worry about it.
Usiwe na wasiwasi kwenu. Lichukue kama lilivyo,
Take it as it is, believe it, and act it for the glory of the Lord in Jesus' name.
liamini na ulitende kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ukisoma kwenye Kumbukumbu la, kabla tusoma Kumbukumbu la Torati, kwenye Zaburi 29:3 hadi 9.
In Psalms 29,
Sauti ya Bwana ni sauti yenye uweza. Zaburi ya 29:3 hadi 9.
Psalms 29, 3 to 9.
Sauti ya Bwana ni sauti yenye uweza. Kwa hiyo tunaposema unapoanza kwa neno, manake you want to hear.
Unataka kusikia.
You want to hear the voice of God. Mungu anasemaje?
Unataka kusikia sauti ya Mungu. What does God say?
Mungu anasema, ndio neno lake. Mungu anasemaje?
That's his word. That is his word.
Neno la Mungu ni sauti ya Mungu.
The word of God is the voice of God.
Sauti ya Mungu ni sauti yenye uweza.
And the voice of God is the mighty voice.
The word of God can be manifested into our lives as the voice.
Neno la Mungu linaweza kudhihirishwa kwenye maisha yetu kama sauti.
When it comes as voice, it carries instructions within.
Na inapokuja kama sauti, inakuwa imebeba maelekezo ndani yake.
It carries knowledge, revelations within.
Inakuwa imebeba maarifa, ufunuo ndani yake.
Anasema sauti ya Bwana i juu ya maji.
The voice of the Lord is upon waters.
Mungu wa utukufu alipiga radi.
The God of glory thunders.
Bwana yu juu ya maji mengi.
The Lord is upon many waters.
Anasema sauti ya Bwana ina nguvu. Sema sauti ya Bwana ina nguvu.
The voice of the Lord is powerful.
Paza sauti yako, sema sauti ya Bwana ina nguvu.
The voice of the Lord is powerful.
Sijakusikia, paza sauti, sema sauti ya Bwana ina nguvu.
The voice of the Lord is powerful.
Sauti ya Bwana ina adhama. The voice of the Lord is powerful.
The voice of the Lord is full of majesty.
Kwa hiyo you cannot hear the voice of God and remain as a weak person.
Sauti ya Bwana ina nguvu. Huwezi kuisikia sauti ya Mungu na ukabaki kuwa dhaifu.
When you hear the voice of God, you receive strength.
Unapoisikia sauti ya Mungu unapokea nguvu.
Kuna wakati mtu anaweza akawa anaona amechoka, hawezi kwenye hata kile anachokifanya, lakini sauti ya Mungu ikisikika ndani yake, tayari kuna uwezo unakuwa ndani yake, kwa sababu sauti ya Mungu imebeba nguvu.
There are times somebody can think he's tired in whatever he's doing. But when he hears the voice of God, there is ability and power within. Because the voice of God carries power.
Kwa hiyo unapoisikia sauti ya Mungu kwenye kile unachokianza, inakupa nguvu ya kuanza, inakupa nguvu ya kufanya lile jambo ambalo ulikuwa na shauku nalo kulifanya.
So when you hear the voice of God in whatever you begin, it gives you power to begin. It gives you power to begin. The thing that you are desiring to do, you receive power to do it from the voice of God.
Unapokea uwezo maradufu wa kulifanya jambo hilo kutoka kwenye sauti ya Mungu. That's why you have to begin with the word, and within the word there is the voice.
Ndio maana unatakiwa kuanza na neno, na ndani ya neno ndio kuna sauti.
The word, there is the voice. And that voice gives us energy or strength to do things.
Ndani ya neno kuna sauti, na hiyo sauti inatupa nguvu ya kufanya vitu.
Anasema mstari wa 5. Tutaendelea mpaka mstari wa 9.
Verse 5.
Anasema sauti ya Bwana yavunja mierezi.
The voice of the Lord breaks the cedars.
Anaelezea uwezo wa nguvu ya sauti ya Mungu.
He's explaining the ability, the mightiness of the voice of God.
Mstari wa 6 anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni, Sirion na nini kama mwana nyati. Mstari wa 7 anasema sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto.
The voice of the Lord divides the flames of fire.
Nikiwa ninajifunza ile andiko wakati fulani, Roho wa Bwana alinisemesha, nikaona kwa undani kuhusu ile andiko.
When I was learning about this scripture, the Holy Spirit told me, and I saw deeper regarding this scripture.
Anasema sauti ya Bwana inapasua mpaka miale ya moto.
It said, the voice of the Lord divides the flames of fire.
When you, what on what you are doing, if you have on the thing that you are doing, if you have the voice of God, there is no obstacle that can limit you.
Pardon? Kwenye kitu unachokifanya ukiwa na sauti ya Mungu, hakuna changamoto au vizuizi vyovyote vinaweza kuzuia, kwa sababu sauti ya Mungu inaweza kupasua
Because the voice of God, it can break, it can divide. Amen. Even the flames of fire.
hata miali ya moto.
Kama sauti ya Mungu uko nayo, hakuna kitakachoweza kukuzuia.
If you have the voice of God, there is nothing that can hinder you.
Sauti ya Mungu ina nguvu ya kupasua miamba.
The voice of God is powerful.
Sauti ya Mungu ina nguvu ya kupasua hata miale ya moto.
The voice of God can even divide the flames of fire.
When you have the voice of God, there is nothing that can limit you.
Unapokuwa na sauti ya Mungu hakuna cha kuzuia.
Kwa sababu unatembea kwenye ile sauti ya Mungu.
Because you walk in that voice.
Amen. Ninapenya kwa sababu kunao sauti ya Mungu.
You have a breakthrough because you have the voice of God.
Kumbuka hata kwa wana wa Israeli, Mungu aliposema kuna njia, hakukuwa na namna, ilibidi bahari igawanyike wapite.
Even the children of Israel, when God says there's a way, the sea had to divide for them to cross over.
Mstari wa 7 wa 8 anasema sauti ya Bwana yatetemesha jangwa.
The voice of the Lord shakes the wilderness.
Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi.
The Lord shakes the wilderness of Kadesh.
Mstari wa 9 wa mwisho anasema sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu.
The voice of the Lord makes the hinds to calve and discovers the forest, and his temple, everyone speaks of his glory.
Leo kuwafundisha kuhusu andiko hili. Anaposema sauti ya Bwana yazalisha ayala, kwa sababu nilijifunza hawa ayala ni aina ya swala wa porini kule ambao huwa wakifikia kuzaa wanaenda kujibana kwenye magogo au kwenye miamba ndo mtoto atoke tumboni.
When the voice of God makes the hinds to calve, because these animals, when they want to give birth, they go to the rocks for the baby to come out.
Hawawezi kuzaa kama wanyama wengine wakiwa tu wamelala wamesimama.
They cannot just deliver.
Sasa maandiko anasema sauti ya Bwana inamzalisha ayala.
So the scripture says it causes hinds to calve.
Yaani ayala hahitaji kwenda kujibana kwenye miamba au kwenye gogo ili azae.
So the hinds do not need to hide in the rocks to give birth.
Akisikia tu sauti ya Mungu anafanya nini?
But when they hear the voice of God, they give.
Anazaa. Kwa hiyo the voice of God, it can cause things to be productive around you.
Sauti ya Mungu inaweza ikasababisha vitu kuzalisha.
When you have the voice of God, you become productive. Ukiwa na sauti ya Mungu unazaa. Ukiwa na sauti ya Mungu, hata maeneo ambayo yalionekana hayawezi kuzalisha ni magumu mpaka yabanwe ndio vitu vizaliwe.
Amen. Even in the places where seems that they cannot give produce.
When you have the voice of God, you can produce bila mahangaiko.
Unapokuwa na sauti ya Mungu, unaweza kutoa without suffering.
Manake tuna uwezo wa kwenda mahali ambapo watu walisema hapo hapa hamna hela, watu wanafanya biashara hawapati faida yoyote, hapa hapafai.
Meaning we can go anywhere where the people say no profit, no business.
But when we have the voice of God, we are going to be productive to the same area.
Tunapokuwa na sauti ya Mungu, tunakuwa na matokeo, tunazalisha.
Tunaenda kuzalisha kwenye eneo lile lile katika jina la Yesu.
Amen.
Hata katika huduma tunakwenda kuwa na maelfu ya watu, tunakwenda kuwa na kanisa kubwa mahali ambapo watu wamesema haiwezekani kuwa na kanisa kubwa la namna hiyo, kwa sababu tunayo sauti ya Mungu.
Even in the ministry, we go to have thousands of people. The mega church where people think that there cannot be a church because we have the voice of God.
When we have the voice of God, things around us will respond productively.
Vitu vilivyotuzunguka vinaitikia.
Vitakuwa na mwitikio wa kuzaa, kuzaliana. Amen.
There will be production because the voice of the Lord is there.
Kwa sababu sauti ya Mungu ipo. Kwa hiyo tunapoanza lazima tuanze kwa neno la Mungu.
So when we begin, we must begin with the word of God.
Ni muhimu tusikie Mungu anasemaje kuhusu vile ambavyo tunataka tuvifanye.
It's important to hear what God is saying about what we want to do.
Kumbukumbu la Torati 28:1 anaonyesha wazi namna ambavyo sauti ya Mungu huzalisha yale tunayoyahitaji.
Deuteronomy 28:1 shows clearly on how the voice of God produces what we want.
Sauti ya Mungu ndiyo inayozalisha yale tunayoyahitaji.
The voice of God produces what we want.
Sauti ya Mungu ndiyo inayozalisha yale tunayoyahitaji.
The voice of God produces what we want.
Sauti ya Mungu ndiyo inayozalisha yale tunayoyahitaji.
The voice of God produces what we want.
Kwa nini tunaitafuta sauti ya Mungu? Kwa sababu ndiyo inayozalisha yale tunayohitaji.
Why do we seek the voice of God? Because it produces what we want.
Ninasikia msukumo niende nikahubiri mahali, lakini natafuta kwenye neno la Mungu.
I feel the conviction to go preach somewhere, but I seek in the word of God.
Nataka kumsikia Mungu anasema ni wapi niende, kwa sababu kule ninakwenda kuhubiri nitahitaji vitu.
I want to hear where God tells me to go. Because where I'm going, I will need things.
Atakayezalisha hivyo vitu ni nani? Sauti ya Mungu ndio inayoleta vile tunavyohitaji. Ndio maana anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
So the voice of God brings what we want. It says, and it shall come to pass.
Haya yote yanayofuata ni matokeo ya kusikia sauti ya Mungu. Ukisikia sauti ya Mungu, anasema na kufanya maagizo yake kuagizayo leo, Mungu atakutukuza juu ya mataifa.
What comes next is an impact of hearing the voice of God. God will glorify you, put you upon the nation.
Kwa hiyo Mungu anakutukuza juu ya mataifa. He set thee on high above all nations because you have heard his voice.
So God will set you kwa sababu umesikia sauti yake, kwa sababu umeitii sauti yake.
You have heard and you are obedient to his voice. Umeitii sauti yako. Unapotii sauti ya Mungu tayari unajiweka mahali pa kupokea yale ambayo yote yanatokana na hiyo sauti yake.
You've obeyed his voice. You obey the voice. Put yourself in the position to receive what comes from his voice.
Ndio maana inasema sauti ya Mungu inapokuja kwetu kuna vitu imebeba.
This is why I said when the voice comes to us, imebeba baraka.
It carries blessings. Anasema mstari wa pili, ukiendelea mstari wa pili anasema baraka hizi, and all these blessings shall come on thee.
Verse 2. And this baraka hizi zitakujilia na kupata kusikia sauti ya Mungu.
Why? Because you have heard my voice, and overtake thee if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Mambo yote yanakuja kwa nini? Kwa sababu nimeisikia sauti yake.
Things come because I hear the voice of the Lord.
Amen. Kuna wakati unaweza kuwa unafanya jambo ambalo umeanza na kuna changamoto, ila haukati tamaa.
And the seasons you can do something and you face challenges and you don't give up.
Unapata wapi huo moyo mkuu?
Where do you get such a great heart?
Unapata wapi huo ujasiri?
Where do you get the confidence?
Kwa sababu unayo sauti ya Mungu.
Because you have the voice of the Lord.
Kwa hiyo unajua kuna kitu sauti ya Mungu imebeba.
So you know that there's something the voice of the Lord carries.
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida inayoingia ndani yako, inayokuchochea kufanya yale ambayo unayafanya.
And you know that the voice forces you to do what you're doing.
Hallelujah. Kwa hiyo jambo la pili, begin with the word of God.
So number 2, anza na neno la Mungu.
And in the word we have seen there's the so-called the voice.
Na katika neno tumeona kuna sauti.
Tumeona kwenye Yohana 1:1-5 neno la Mungu ni uhai na nuru kwenye vyote tunavyovifanya.
So in John 1:1-5, Word of God is life and light in whatever we do.
Tumeona sauti ya Bwana ni sauti ya uweza kwenye Zaburi 29:3-9.
So the voice of God is the mighty voice. In Psalms 29:9.
Tumeona kwenye Kumbukumbu la Torati 28:1 sauti ya Bwana ni, tumeona sauti ya Mungu inazalisha yale tunayoyahitaji.
In Deuteronomy, we saw that the voice of the Lord produces what we want.
Kwa hiyo lazima nianze kwa neno la Mungu.
So we must begin By the word of God.
Chochote nachokianza, I have to declare first the word.
Whatever we do. Lazima nikiri kwanza neno la Mungu.
I have to obey, to believe the word, to begin or to start anything.
Lazima nitii na niamini neno ili kuanza kitu chochote.
Number 3,
Point number 3.
say what you want to see.
Tamka, sema kile unachotaka kuona.
Sema kile unachotaka kukiona.
Say what you want to see.
Kanuni ya pili ya kuanza chochote, sema kile unachotaka kukiona.
The second principle to begin anything, say what you want to see.
Apostle ASTTON, unataka kuona nini kwenye fellowship za makumbusho huko mjini?
Pastor ASTTON, what do you want to see in Makumbusho Fellowships,
RGG Ministries International.
in RGG Ministries?
Unataka kuona nini?
What do you want to see here at Goba Mpakani?
Goba mpakani. Unataka kuona nini Dar es Salaam?
What do you want to see in Dar es Salaam?
Unataka kuona nini? Okay, unaona nini?
What do you want to see?
Do you see something? Say it to see it.
Unaona kitu? Yaani kiseme ili ukione.
You may see it spiritually, but for you to experience its manifestation physically, you have to say it.
Unaweza kukiona kiroho ili wewe kuona kinatokea kimwili, unatakiwa ukiseme.
You have to say it.
Unatakiwa ukiseme.
You have to say it.
Unatakiwa ukiseme.
Hallelujah.
Amen.
And our talk should not be an empty talk.
Na kusema kwetu kusio kwa maneno matupu, lakini kuwe ni kusema kwa imani.
It should be the talk of faith. Unachotaka kukiona kiseme.
What you want to see, say it.
Miaka 3 ijayo unataka kujiona wapi?
3 years to come, where do you want to be?
Unajiona wapi? Miaka 10 ijayo unataka kuwa wapi?
10 years to come, where do you want to be?
Anza kusema mapema.
Say it early.
Anza kusema mapema.
Say it, say it.
There is the power in your tongue.
Kuna nguvu kwenye ulimi wako.
Kama maandiko yanavyosema kwenye 18:21 Mithali.
Like the word says in Proverbs 18:21.
Amen.
Amen.
Death and what?
And life of the tongue.
Is in the power of what? Of tongue. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof.
Mauti na uzima katika wa ulimi. Na wale wapendao watakula matunda yake.
What you want to see in your life, there is power in your tongue to speak death or to speak life, to allow things to live or to kill which are life.
Kile unachotaka kuona kwenye maisha yako, kuna nguvu kwenye ulimi. Tamka uzima au mauti. Kuruhusu vitu kuishi au kufa.
When you speak wrongly, you can kill the things which are alive.
Unapotamka vibaya, unaua vitu vilivyo hai.
When you talk right, you allow things to live.
Unavyotamka vizuri, unaruhusu vitu kuishi, unaleta uhai ndani yako, unaachilia uzima ndani yako.
You bring life to them. You impart life to them. Kwa hiyo kile ambacho unataka kukiona kwenye maisha yako kiseme.
So what you want to see in your life, say it.
Usinungunike, usilalamike.
Do not be sorrowful. Do not complain.
Don't talk problems.
Usiseme tu matatizo.
Talk to problems.
Yasemesha hayo matatizo sasa.
Amen. Usiseme matatizo, semesha matatizo. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema atakaye yoyote atakayeuambia mlima huu, uambie, talk to the mountain.
Whatsoever, whoever speaks to this mountain, be casted out and be thrown to the sea.
Alafu uambie jinsi ulivyo, uambie vile unataka uwe.
Don't tell the mountain what you want it to be.
Amen. Uambie vile unataka uwe. Yesu aliuambia mtini usizae tena, alitaka usizae, akamwambia usizae.
Jesus spoke to the fig tree and it never produced.
Talk what you want to see.
Tamka unachotaka kusema, kuona.
Speak what you want to see.
Sema unachotaka kuona.
Mwanzo 1:3. Maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Genesis 1:3. God said, let it be light.
Akaona ya kuwa nuru ni njema.
And he saw that the light was good.
He said, let there be light, and he saw the light.
Alisema iwe nuru, na akaona nuru, na ikawa nuru.
Anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4. Alisema iwe nuru, ikawa nuru.
He said, let there be light, and it was light.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni, and God saw the light.
And God saw the light, that it was good.
God said and God saw. God said and God saw.
Alisema na aliona.
Whatever you want to see in your life, learn to say it.
Chochote unachotaka kuona kwenye maisha yako, jifunze kukisema.
Watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Unataka kuona ndoa nzuri?
You want to see good marriage?
Unataka kuona ndoa njema?
You want to see good marriage?
Speak good marriage. Tamka ndoa njema kwa maisha yako.
Tamka hiyo ndoa njema.
When you pray, usilie, usinungunike.
Unapoomba, don't cry, don't weep and be sorrowful.
Tabiri mema juu ya maisha yako.
Prophesy good things over your life.
Sema kwamba ninaona ndoa nzuri, ninaona ndoa njema.
Say that I see a good marriage.
Nakumbuka kabla hata sijaoa nilikuwa nikisema na kwamba ninaona watoto, ninaona mtoto huyu, ninaona mtoto huyu.
And I remember even before I married, I always say, lazima useme.
You have to say, you have to say. Haya ni mambo ya kiroho. Watu wa gizani wanajua, wanaweza kutamka maneno wakalaani maisha ya watu, wakavuruga, wakapindisha hatima za watu, wakaua ndoto za watu.
These are spiritual things. People in the dark, they know that they can curse people through words and destroy people's destiny and kill people's dreams.
Lakini sisi watoto wa Mungu ni zaidi, kwa sababu wa Mungu yuko ndani yetu.
But we children of God are more than that because the Spirit of God is within us.
Whatever we speak, it shall come to pass.
Chochote tunachokisema kitatendeka.
Whatever we talk, It will happen.
Chochote tunachozungumza kitatokea.
Kwa hiyo anza kusema kile ambacho unataka kukiona.
So begin to say what you want to see.
Unataka kuona huduma namna gani?
What ministry do you want to see?
Unataka kuona kanisa la namna gani?
What church do you want to see?
Unataka kuona biashara namna gani?
What business do you want?
Unataka kuona washirika wa namna gani?
What relation you want to see?
Say what you want to see.
Sema kile unachotaka kuona.
Amen. Kila ambacho unataka kukiona kwa maisha, usichotaka kukiona usikiseme.
What you don't want to see, don't say it.
Mungu alisema iwe nuru, ikawa nini?
God said, let it be light, and it was light.
So to say, we are learning about how to start or to begin anything.
Tunajifunza namna chochote.
We see how God started to create the world.
Tunaona namna Mungu alivyoanza kuumba Alianza kwa kusema na iwe nuru.
He began by saying, let there be light. Kuwe na maono ya kampuni kubwa.
So you have a vision of a greater company.
But somehow it will begin with my tongue.
Lakini inaanza kwa ulimi wangu.
It will begin with my tongue.
Inaanza kwa ulimi wangu.
Ninataka kuona kampuni kubwa. Inaanza na ulimi wangu.
I want to see a big company. It starts with my,
Ninasemaje? Ninatamkaje? Ninaongeaje?
what do I say?
Aliposema iwe nuru, akaona ya kwamba nuru ni njema.
When he said, let there be light, and he saw that the light was good.
Amen. Kila ambacho Mungu alitaka kukiona alikisema, na sisi tunapaswa kusema.
Whatever God wanted to see, he said it. And we also should see it.
Kwa nini hakusema iwe mwanadamu?
Why didn't he say, let it be man?
Alisema na tumfanye, kwa sababu alikuwa anamuumba mtu atakayesema kwa niaba yake.
He said, let us make. Because he was creating somebody that will speak on his behalf.
Kwa hiyo sasa hasemi iwe, wanaosema iwe ni sisi.
Now he does not speak. Those who say, let it be, is we.
Ndio maana tunasema tunyamaze tu Mungu aseme.
Don't say, let be quiet and let God say.
Sisi ndio tutakuwa tuseme, kwa sababu Mungu anatumia vinywa vyetu.
No, we are the ones to speak. Because God uses our mouth.
Tunataka nini kitokee?
What do we want us to see?
Tunapaswa kuwa wasababishaji.
We should be the reasons to for the cause.
Haleluya. Na andiko lingine la pili katika pointi yetu ya tatu, Zaburi ya 33:9.
One other scripture in the third point, the Psalms 3 verse 9.
Tunapaswa kusema kwa amri ili iwe tunavyotaka au inavyotakiwa.
We must speak by authority for things to be how we want them to be.
Tunapaswa kusema kwa amri, Zaburi ya 33:9, ili iwe tunavyotaka au inavyotakiwa.
We must speak with authority, with commanding, for us to see for us to see how things are supposed to be.
Anasema maana yeye alisema ikawa,
For he spoke,
na yeye aliamuru ikasimama.
and it was done. He commanded, and it stood fast.
For he spake and it was done. He commanded and it stood fast.
Stood fast.
He commanded. Mungu alisema ikawa, aliamuru ikasimama.
Aliamuru. He spoke, and it was done. He commanded.
Manake namna yetu ya kusema lazima tuseme kwa amri.
Meaning, when we speak, we must speak in command.
By commanding. You have to command things in your life.
Lazima useme kwa amri vitu vyako.
You have to command. You say it by command.
Lazima useme kwa amri.
Usizungumze kinyonge.
Do not speak weakly.
Unapaswa kusema kwa amri ili unachotaka kitokee kitokee, ili unachotaka kukiona ukione.
You must speak in command. For things you want to see happen. For things you want to see to happen.
Kwa hiyo huwezi tu kusema vitu vitatokea. Kuna namna.
There's the way.
You have to speak it from your heart. You have to command.
Lazima utamke kutoka kwenye moyo wako,
To command the things which want to happen in your life.
kuamrisha vitu unavyotaka vitokee kwenye maisha.
Toa amri, sema kwa mamlaka
Speak with authority and command.
kwamba kwa jina la Yesu Kristo, baada ya wiki moja
That in the name of Jesus, after 1 week,
jambo hili litakuwa limetimia.
this thing will be done.
Unajua tunapoamuru vitu,
You know, when you command things,
kuna wakati unaweza ukamwambia mtu mwakani muda kama huu uwe na mtoto, kwa sababu umeona, umesikia kutoka kwa Mungu.
there are times you can say, oh, next year, like now you have a baby because you saw you had from God.
Lakini kuna wakati hujaona wala kusikia, ila unatumia mamlaka kama mtoto wa Mungu unasema, na ukisema inabidi iwe kama ulivyosema.
But there are times you haven't seen or heard, but you're using your authority as a child of God to speak so.
Ndio maana maandiko anasema kwenye Wafalme wa Kwanza 17:1 anasema kwa neno la Eliya mvua haikunyesha.
By the word of Elijah, no rain.
Kwa neno la Eliya mvua haikunyesha. Kwa neno la Eliya alisema, kwa neno lake, kwa neno lake na mvua haikunyesha.
He said with his word, and there was no rain.
Kwa hiyo lazima ufahamu, unaposema unasema kwa mamlaka.
So you must understand that as you speak, you're speaking with authority.
Sio kwamba samaki walikuwa wamejificha wakati kina Petro anavuka, ni kwamba samaki hawakuwepo.
It's not that things were hiding,
Lakini Yesu Kristo anawaambia twendeni mpaka kilindini, mshushe nyavu zenu, mtapata samaki.
but Jesus Christ was like, let's go and you put out your nets and you get the fish.
Samaki hawakuwepo, lakini kwa sababu Yesu amesema wapo na ni pale, inabidi wawepo.
There was no fish. But because Jesus said there was, and it was there, the fish had to be there.
Kile ambacho unataka kukiona, jifunze kukisema.
What you want to see, learn to see it.
Maombi yako yanapaswa kuwa yamejaa matangazo ya kinabii.
Your prayers must be full of prophetic declaration.
Prophetic declaration. You declare things which you want to see in your life.
Unaamuru vitu unavyotaka.
Unatangaza aina ya maisha ambayo unayataka.
You declare the life you want.
Unatangaza aina ya maisha unayoyataka.
You declare the life you want.
Unataka vitu viweje kwenye maisha yako?
How do you want things to be in your life?
Unataka mambo yafananeje?
How do you want things to be in your life?
Sema vile ambavyo unataka kuona vinatokea. Sema vile ambavyo unataka kuviona vinafanyika.
Say what you want to see happen. Say what you want to see happen.
Kwa sababu hiyo ni kanuni ya Mungu wetu.
Because that's the principle of our God.
Na huo uwezo ameweka ndani yetu.
And that power he has put in us.
Anataka aone tukisema.
And he wants to see us say.
Marko 11:23.
Mark 11:23.
Imani inayoshinda inatutaka tuseme.
The faith that overcomes want us to speak, to say.
Marko 11:23. Imani inayoshinda inatutaka tuseme.
Mark 11:23. The overcoming faith requires us to speak for.
Imani inayoshinda inatutaka tuseme. Anasema, ami nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Where God says,
Haleluya.
Amen.
Yeyote atakayeuambia, imani inayoshinda.
Whosoever shall speak to the mountain.
Sasa hapa anatufundisha namna nyingine ya kusema ni kuongea na vitu.
Now he's teaching us on how to speak. The way to speak is to speak into things.
You talk to things. Ongea na mlima.
Talk to the mountain.
Atakayeuambia mlima huu ng'oka,
Whosoever shall say unto this mountain,
atakayeambia HIV ng'oka, atakayeuambia umaskini toka, atakayeambia magonjwa toka, atakayeambia uvimbe yeyuka.
whosoever shall speak to HIV AIDS, whosoever shall speak to poverty to go, whosoever shall speak to sicknesses to go, whosoever shall speak to tumors to be disappear.
Maana hapo sio atakayeomba, atakayeuambia.
Not whosoever will pray.
Sasa namna anavyosema ni ile ya kuamuru, atakayeamuru, atakayetoa amri kwamba toka hapa nenda kule.
Now the way he says is how with commandment, with authority, that live here and go there.
Unapoanza chochote
When you begin anything, learn how to speak.
jifunze kusema. Ukinipeleka leo kwenye heka 11, hekari 11, ukasema hapa tumewapa mjenge kanisa lenu sasa, pakiwa ni porini, nitatembea tembea, nitaanza kusema, Baba, nakushukuru kwa ajili ya hili eneo.
When you take me today in 11 acres, and you say, build a church here, even if it's in the forest, in the jungle, I'll walk around and I'll start saying, thank you, Lord, for this place.
Ninaona maelfu ya watu wakija hapa kukuabudu, kutukuza wewe.
I see thousands of people coming here to worship you, to glorify you.
Zaidi ya watu 100,000 wanakusanyika hapa.
More than 100,000 people.
Watu wanatoka nje ya nchi, wanatoka mikoani wanakuja, kwa sababu ninajua hiyo ni kanuni.
People from different countries. People from different cities. Amen.
Sisubiri tuchimbe msingi tujenge majengo ndo tuanze kusema.
I don't wait for us to lay the foundation and start speaking.
Maandiko yanatuambia Mungu wetu
Scriptures tells us that our God
ana tabia ya kuyasema yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
has the behavior of saying things that are not there as they are there.
Anayasema yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Speaking things which are not there as they exist.
Kwa hiyo ili yawepo, tunaanza kuyasema, na tunapoyasema tunayasema kama mambo ambayo yamesha wapo.
For things to exist, we start saying them. And when we say them, we say them as things that already happened.
Kwa hiyo asante Mungu kwa ajili ya hiki, asante Mungu kwa ajili ya kile kimetokea, kimefanyika. Praise God.
Amen.
Ili iwe, jifunze kusema.
For things to happen, learn on how to say.
Sema kwa ujasiri.
Say with confidence.
Sema kwa imani.
Say with faith.
Amen. Warumi 10:10 anasema kwa moyo mtu huamini atakupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Romans 10:10. Say, with the heart one believes, and with the mouth one confesses to have salvation.
Sikiliza nikwambie, talk what you believe.
Let me tell you. Sema kile unachokiamini.
Sema kile unachokiamini.
Sema kile unachokiamini. Talk what you believe.
Sikiliza, usiseme unachokihisi,
Don't talk what you feel.
usiseme unachopitia.
Don't talk what you're going through.
Napitia mambo magumu sana, mateso, mateso. No, no, no.
Oh, I'm going through many challenges.
Sema unachokiamini, kile ambacho unataka kitokee.
Say what you believe, what you want to happen.
Nasikia maumivu kwenye mwili wangu,
Oh, I feel pain in my body.
lakini natakiwa niseme nini?
But what should I say?
Kwa kupigwa kwake nimepona.
By stripes I'm healed.
Amechukua magonjwa yangu yote.
He took all my diseases.
Ninao uzima, roho uzima, ninayo afya njema.
I have life. I have divine health.
Oh, ugonjwa hauwezi kukaa ndani yangu.
Sickness cannot dwell in me.
Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
My body is the temple of the Holy Ghost.
Hakuna kiungo chochote chenye shida kwenye mwili wangu.
There's no any organ with any malfunction in my body.
Say what you want to see.
Sema kile unataka kuona.
Unataka afya, sema afya.
You want to see health?
Unataka uzima, sema uzima.
Say health. You want to see life?
Unataka utajiri, sema utajiri.
Say life. You want riches and wealth? Say riches and wealth.
Haleluya. Usijiite wewe ni mlala hoi.
Don't call yourself a mlalahoi.
Usiseme sisi tuko kwenye kaya maskini.
Don't say that you are poor.
Sema kile unachotaka kitokee.
Say what you want to see happen.
Sema kile unachokiamini.
Kiamini katika jina la Yesu.
Say what you believe in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Number 4,
Point number 4. Point ya nne, namna ya kuanza chochote.
how to start or begin anything. Begin with prayers.
Anza na maombi.
Begin with prayers.
Anza na maombi.
Timotheo wa kwanza 2:1.
First Timothy 2:1.
Kabla ya mambo yote omba.
Before anything, pray.
Timotheo wa kwanza 2:1. Kabla ya mambo yote omba.
Before anything, pray.
Begin with prayers. Sasa hapa kwenye with prayers, you can be led by the Holy Spirit according to the thing that you want to begin.
Anza na maombi. Na hapo kwenye maombi unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu kulingana na kile kitu unachotaka kuanza.
Some people, they may plan to begin a certain thing, and the Holy Spirit will tell them to pray maybe to have a fast of 3 days, others 21 days, others 40 days, or more than that.
Watu wengine wanaweza kupanga kuanza kitu na Roho Mtakatifu atawaambia labda wafunge siku 3, wengine siku 21, wengine 40 au zaidi.
He will lead you on which or what kind of prayer that you have to pray.
Ataongoza namna ya maombi ya kuomba,
You should pray. The kind of prayer that you should pray.
aina ya maombi unayotakiwa kuomba.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuelekeza, au you can be instructed na kiongozi wako wa kiroho na mchungaji wako kwamba omba ifanye hivi.
So the Holy Spirit will instruct you. Au unaweza ukaelekezwa by your pastor or your spiritual parents or guardian.
Lakini kwenye chochote kile unachoanza, begin with prayers.
But in whatever you begin, anza kwa maombi.
How to begin anything?
Namna ya kuanza chochote, anza na maombi.
Begin with prayers. Anasema kabla ya mambo yote
He says before,
nataka dua, nataka dua, nataka na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
first of all, supplication, prayers, intercession.
Kabla ya mambo yote nataka dua. Kabla ya mambo yote nataka maombi.
First of all, supplication.
First of all, supplications, prayers, intercessions. Supplications, prayers, intercessions. Maanake kabla ya mambo mkuwe na msingi wa maombi.
Meaning, before all those things, there must be a foundation of prayer.
Kuwe na msingi wa maombi.
There must be a foundation of prayer.
Kuwe na msingi wa maombi.
There must be a foundation of prayer.
Kumbuka tunapojifunza kuanza chochote, manake hizi ni kanuni za muhimu zifanyike kabla kitu hakijaanza.
Remember, when we learn, these are the important principles to be done before anything begins.
Wakati kitu kimeanza na wakati kitu kinaendelea, lazima kiegemee kwenye hizi nguzo: maombi, maombi, maombi.
And if anything begins, and if anything is going on, it still needs to be in these pillars: prayer, prayer, prayer.
Let me take time to pray before I start this business.
Jifunze kuchukua likizo, chukua muda kuomba kabla hujaanza hii biashara, huduma,
Let me take time to pray before I start this ministry. Let me take time to pray before I start this journey towards marriage.
kabla hujaanza hii safari kuelekea ndoa.
Acha niombe.
Let me pray.
Kabla ya mambo yote nataka dua na sala.
Before anything, need supplication and prayer.
Maombi yafanyike. Amen.
Prayer has to be done.
Wafilipi 4:6.
Philippians 4:6.
Omba kwa kila neno.
Pray for every word.
Omba kwa kila jambo.
Pray for anything.
Anasema wala msijisumbue kwa neno lolote.
Philippians 4:6.
Wala msijisumbue kwa neno bali wala msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication.
Omba kwa kila jambo, omba kwa kila neno.
Pray for everything. Pray for every word.
Omba kwa ajili ya huo mpango ulionao.
Pray for every plan that you have.
Omba kwa ajili ya mikakati ulionayo.
Pray for all the strategies that you have.
Omba kwa ajili ya maono makubwa ulionayo.
Pray for all the visions that you have.
Pray for it. Usiridhike tu kwamba unaombewa.
Don't be comfortable that somebody is praying for you.
You have to take charge. You have to take charge. You have to be responsible.
Chukua wajibu, wajibika.
Pray for that thing.
Omba kwa ajili ya hicho kitu.
Hakuna mtu ataomba kwa niaba yako kwa namna ambavyo wewe unaomba juu ya hicho.
There's nothing that can pray on your behalf like you pray.
Hata mtu akwambia na kuombea ni sawa, lakini wewe ukiomba juu ya kile kitu ni tofauti kabisa na kuombea mtu mwingine.
Even if someone says, I'm praying for you, it's okay. But when you pray over something, it's very different from when a person is praying for you.
Omba kwa ajili ya wazo zuri ulilonalo.
Pray for the good ideas that you have.
Wengine kuna mambo makubwa mnapanga kuanzisha.
Others, you have greater things you're planning to begin.
Hii miezi iliyobaki itumie kwenye hizi kanuni za kwanza.
The 3 months, use them.
Mwambie Mungu, kabla ikaribia kuanza mwaka mpya 2025, I will begin that thing.
Use them. God, before I begin 2025, nataka nianze hicho kitu.
I'm going to do it.
Naenda kukifanya.
Pita kwenye hizi kanuni.
Work in these principles.
Number 5,
Point ya 5, kuwa na imani.
have faith. Have faith.
Kuwa na imani.
Have faith.
Kuwa na imani.
Have faith.
Kuwa na imani.
Ili uweze kuanza chochote lazima uwe na imani.
For you to begin anything, you must have faith.
Waebrania 11:30.
Hebrews 11:30.
Mambo makubwa yanaanzwa, yanafanywa na kukamilishwa kwa imani.
Greater things begin, are done, and completed by faith.
Mambo makubwa yanaanzwa, yanafanywa na kukamilishwa kwa imani.
Greater things begin, are done, and completed by faith.
Anasema kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7.
By faith, walls of Jericho fell down after they were compassed 7 days.
Tunajua habari ya wana kuzunguka ukuta wa Yeriko, lakini mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatuambia it was by faith they were able to do that thing.
Now the news about children of Israel, but the author says ilikuwa kwa imani Waliweza kufanya hivyo, kitu ambacho hakikuwahi kutokea katika historia ya dunia.
which it has never happened to the history of the earth. Lakini wao ndio walikuwa ni watu wa kwanza kufanya kitu hicho, lakini iliwagharimu imani, uhakika katika Mungu,
But they were first people to do that. But it took them faith, confidence and surety in God,
kutegemea jumla katika Mungu.
complete dependence on God.
Amen. Chochote kile ambacho unakianza, kianze kwa imani.
Anything that you want to do, begin it in faith.
Mambo makubwa yanaanza kwa imani.
Greater things begin by faith, are done by faith.
Mambo makubwa yanafanywa kwa imani. Mambo makubwa yanakamilishwa kwa imani.
Greater things are completed by faith.
It takes faith for you to do greater things. It require faith.
Inahitaji imani kufanya vitu vikubwa.
It require faith.
Inahitaji imani.
It require faith. If you wait for you to have everything so that you can start one thing, you'll never be able to start.
Imani. Kama unasubiri kuwa na kila kitu ili uanze kitu kimoja, hautaweza kuanzaga.
Amen. It takes faith to begin.
Inahitaji imani ili uanze.
It takes faith to begin. Ndio maana Waebrania hiyo 11:3 anatuambia kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
This is why in Hebrews tunajua hata Mungu
So we know even God, he formed the earth by faith.
aliumba dunia kwa imani.
Amen.
Amen.
Waebrania 11:3. Naona andiko hili.
Hebrews 11:3.
Tunajifunza nini?
What do we learn?
Vitu vinavyoonekana leo vimeletwa na imani kutoka katika ulimwengu usioonekana.
The things that we see today are a result of faith from the unseen world.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviona, picha kubwa unayoona ni rohoni.
So that things that you see, greater pictures, images, good life, it's not spirit.
Maisha mazuri unaona yako rohoni. Sasa kinachoweza kuyaleta mwilini au dhahiri ni imani.
But what can bring them in the physical is faith.
Imani katika Mungu, imani kwenye nguvu za Mungu, imani kwenye neno la Mungu, imani kwenye sauti ya Mungu.
Faith in God. Faith in God. Faith in God. Faith in God.
Waebrania 11:8
Hebrews 11:8.
tunaona kuhusiana na Ibrahim, safari za watu wakuu siku zote huanza na huendelezwa na hukamilishwa kwa imani.
Journeys of greater people every day begin and progress and accomplished by faith.
Waebrania 11:8, safari za watu wakuu siku zote huanza, huendelezwa na hukamilishwa kwa imani.
Hebrews 11:3. Of the journey for greater people begin, progress, and accomplished by faith.
Hukamilishwa kwa imani.
Accomplished by faith.
Anasema by faith Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out not knowing whither he went.
Kwa imani, Abraham alipoitwa aliitika.
Amen. Akatoka asijue aendako, lakini kwa sababu Mungu alimwambia, because there was a voice of God, sauti inamwambia nenda.
He left without knowing where he's going, but because God told him, the voice told him to go.
Alipoitwa aliitika, akaambiwa toka hapa, nenda, nitakuonyesha, nenda we, toka twende.
When he was called,
Lakini alitoka na akapata kuwa na urithi.
but he left and he had
Maandiko yanatuambia ni kwa imani, it was by faith.
inheritance. Ilikuwa kwa imani.
Safari za watu wakuu zinaanza kwa imani, zinaendelezwa kwa imani.
The journeys of great people begin by faith, progress by faith.
Wakati umeanza, sio watu wote watakubaliana na wewe.
Time you begin, it's not all people will agree with you.
Kuna jambo unaweza kulianza watu wakakutia moyo sana, alafu wakakuacha njiani.
There's something that you can begin and people will encourage and they'll leave you alone.
Na kuna jambo ambalo watu hawatataka hata kuanza na wewe, lakini kama Mungu ameridhia kuanza jambo hili, anza jambo hili.
And there's something people won't even want to begin with. But if God has allowed you, just go on.
Usitafute sana kueleweka na watu.
Don't seek to be understood by people.
Mungu akikuelewa ni swala la muda, wasiokuelewa watakuja kukuelewa tu.
If God understands you, those who don't will understand you.
Anza na Mungu, anza na Mungu kwenye kile unachokifanya.
Begin with God in whatever you do.
Amen. Una mambo makubwa ambayo hata ukiomba, ukikaa kwenye maombi, ile tu unajua neno la Mungu liliweka wazi kwamba aliyoko ndani yetu ni mkuu zaidi kuliko aliyo katika ulimwengu huu.
You have greater things for you. The way you know the word of God that He is within is greater than the world.
Unajua kwamba wewe umejawa na Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
You know that He's full of the Spirit of God.
Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
You know that you're the temple of the Holy Ghost.
Unajua kwamba unalo tunda la Roho na pendo la Mungu limemiminwa ndani yako.
You know that you have the fruits of the Spirit, and the love of God has been poured in you, full of love, peace, for the fruits of the Spirit.
Umejaa upendo, umejaa amani, umejaa furaha, umejaa utu wema, umejaa fadhili, umejaa kiasi. Unajua kabisa kwamba Kristo anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya Kristo.
You know that Christ abides in you and you abide in him.
Na kwa sababu hiyo unazaa sana, kama ambavyo tawi haliwezi kuzaa isipokuwa katika mzabibu.
And for that reason, you are productive. Like a branch cannot produce fruit.
Sasa wewe umeungwa na Kristo, ni roho moja pamoja naye.
You are one with
Una uhakika kabisa wewe ni mshindi katika mambo yote.
You are sure that you're victor.
Unajua wewe ni mtoto wa Mungu.
You know that you're a child of God.
Usiogope kuanza.
Don't be scared to begin.
Usiogope kufanya kitu kikubwa.
Don't be scared to do something great.
Usiogope kufanya mambo makubwa.
Don't be scared to do great things.
It's very difficult for carnal men to agree with spiritual people.
Ni ngumu sana kwa watu wa kimwili kukubaliana na watu wa kiroho.
We are not carnal people.
We are supernatural men.
Sisi watu wa mwilini ni watu wa kiroho.
Things we think, things we meditate, they are beyond natural.
Vitu tunavyofikiri, vitu tunavyotafakari viko juu zaidi, viko juu zaidi ya ulimwengu, viko juu zaidi ya ulimwengu.
They are beyond this world. They are beyond this world. Kama vitu hivyo vimezidi ulimwengu, maana yake hata wakati mwingine wazazi wetu wanaweza wasielewe, ndugu zetu wanaweza wasielewe, watu wetu wa karibu wanaweza wasielewe, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni.
If these things are greater than the world, it means sometimes even our parents and our relatives and other close people cannot understand because we are spiritual men.
Mambo tunayofanya ni ya kiroho.
The things we do are spiritual.
Mambo tunayofanya ni ya kiroho.
The things we do are spiritual.
Haleluya.
Amen.
Amini kwenye kufanya mambo makubwa.
Believe in doing greater things.
Usiogope kuanza.
Don't be scared to begin.
Amen.
Amen.
Usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka ndani yako.
Don't be scared. Don't worry. Don't have doubts within yourself.
Amini kwenye nguvu ya Mungu.
Believe in the power of God.
Amini kwenye neno la Mungu.
Believe in the word of God.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Please stand up on your feet.
Ukalabasondarabakataraba. Kulabashanderebakata. Lekarabasendebakata. Mantarabasonderebakataraba. Liparanamusondarabakataraba. Urabazanderebashatakataraba. Lekarabasandebabasatakaraba. Give thanks to the Lord for what we have learned.
Namshukuru Bwana kwa kile tulichojifunza kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mandrabasanderebakota.
Redobasuprakata. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako.
Liprebasandarabasotelebelereba.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kutufundisha siku ya leo.
Likapayandabasatakaparadabukupalaba.
Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu wangu.
Likaparatuzoparatalabalaba.
Wewe ni mwanzilishi wa maisha yangu, wewe ni mwanzilishi wa kila kitu kwenye maisha yangu.
Liprabazatarabasandarabakata.
Ninakutambua hilo Bwana.
Mantakaparabashataраbasetelebekatarabukush. Father, thank you. Thank you for the word.
Asante Bwana, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neno lako katika mioyo yetu, asante kwa ajili ya hekima yako na maarifa yako, namna ya kuanza kitu chochote hapa duniani.
Thank you for this word, O Lord, in our hearts. Thank you for your wisdom and your knowledge on how to start, on how to begin anything here on earth. We believe we have received the power to begin.
Tunaamini tumepokea nguvu ya kuanza, tumepokea uwezo wa kuanza.
We have received the energy to start. Libra sambra kantelevasata. Yasha brambra bazata kapavandelevekida. Manta basata rabasata kaparaba. Leka parambra bazata rabasata. Manta kopandra bazetelegida. Lika parambra bozibalahato. Shapada zata kapatadaba. Yataba sataba rataba shataba. Leka rataba sutaba rataba. Lebrada zataba kataba sataba. Lebraba zataba rataba sataba. Lepredozoba zakada kadaba. Likaba rataba sapada zataba. Mataba sataba rataba rataba. Lepredozoba satakatolodabo. Lipededo zete reba katarababo.
Rico para
Rama sakagaraba. Nyosha mkono wako juu.
mandili
The name of Jesus we pray.
kwa jina la Yesu Lord.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Na kila mmoja uombe ombi. Tumejifunza jinsi ya kuanza chochote. Mungu anatufundisha hili kwa sababu kuna kitu ambacho unatakiwa uanze.
Learn on how to begin anything. God is teaching us because there's something you need to begin.
Kuna kitu umeanza unatakiwa ujue namna ya kukiendeleza.
There's something you began, you need to know how to progress it.
Omba kwa ajili ya kila jambo ambalo unataka litokee kwenye maisha.
Pray for everything that you want to happen in your life.
Tamka kwa ajili ya hilo jambo. Speak something.
Speak.
Tamka, paza sauti yako. Tumejifunza kwamba ukisema utaona. Say what you want to see in your life. Say what you want to see in your life. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Lera basereba. Zada baba da ba da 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 ba sanda da ba da da ba da da. Lera babu zonda raba kande de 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 ba shata raba da da ba.
Ninakushukuru Bwana, wewe ndio mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega.
Lera ba sanda raba la da ba guzaka raba la da ba da da ba.
Asante Bwana Yesu, maana kila nachotaka kufanya, kila nachopanga kuanza, ninaanza na wewe, ninaanza na wewe.
Ya zaka ba wanda raba zata la ba sanda raba kata la da da ba da ba da da ba. Le prada bozonda raba kata la ba sanda raba la ga da ba la da ba da da ba da.
Unanipa maelekezo juu ya kila jambo.
Ya prada ba zanda raba sata la ba kanda la ba sanda raba la da ba ga la da ba.
Riko prakatereresusa rakotororobosinde masheketezosita rekoradebosotorobosa manderegizutorosakata mandarabakatayere mandorobokosisite rekosaridododozibe mandoreketorodozo rikoparabasederesitia raketorobosisitia manderekosorobosa ramapapakatarabanda.
Le prada bozonda raba sata raba kanda la ba da da ba ga la ba ba da la da ba. Le prada ba zanda raba sata raba kanda la ba da da ba la da ba da da ba. Le prada bozonda raba sata raba kanda la ba sanda raba la da ba ga la da ba. Le prada bozonda raba sata raba sata raba kata la ba da da ba ga la da ba. Le prada bozonda raba sata raba sata raba kanda raba la da ba la de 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 ba. Le prada bozonda raba sata raba kanda raba sata raba la da ba ga la ga la da ba. Le prada bozonda raba sata raba sanda raba ka para da ba de ba da ba da ba.
Naomba nguvu zako zishuke, Roho Mtakatifu ushuke.
Kunipa ruhusa, kunipa maelekezo, kunijuza nilichokifanya katika jina la Yesu. Reko parade masoko parasanta rakotorobosondo
Leparabosatarabasatakabagazukarabasata. Mantarabasanderebakapararabosopararabalareba. Liprabasatarabasatakapalakadagabu. Mantakaparabasotakaparagadabu. Urapasatakaparadaba. Mungu anakupa nguvu ya kuanza mambo makubwa. Mungu anakupa nguvu ya kufanya mambo makubwa.
Ninapokea nguvu, Bwana, ya kufanya mambo makubwa, kuyaendeleza na kukamilisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
It gives you power to do greater things. It gives you power to do glorious things. It gives you power to do greater things.
Rakoko parade soserevito mekarada soko korira rando solipe kerido sokokita mando sonokuza.
In the mighty name of Jesus Christ.
Ninapokea nguvu, napokea uweza, hekima, maelekezo ya kiungu namna ya kufanya kila kitu kwenye maisha yangu. Pamoja kingine kwa watumishi, pamoja biashara rakatokoruza rekopakataradibuza likaparado sobrejita mandelidosokosaredoso.
Leprabozatarabasatarabasatakapayata.
Lord, I interpret the house of your heart.
Lekaparabazatarabasatalabakata.
I declare that you have established
Likaparabazatarabusetereberiba. Yadrabazatarabasotarabasatalaraba.
according to your word and your purpose, Lord. In Jesus' mighty name.
Leprabazatarabasatakapalaraba. Leprabazatakabazatarabakataraba. Lekabasanderebasatakabazatakataraba. Leprebozotorobozotorobokopararabaraba. Leprabozatarabasatarabakataraba. Lekaparabazatarabasatakataraba. Yakaparabazatarabasataraba. Leprabazatarabasoterebokopeleleba. Yadrabazatarabazopreketaraba. Leprabazatarabasatarabakatarabo. Ratarabasatarabasotarabakoparadarabo. Leprabazatarabasatakapalangederabo. Leprebozetarabakatarabasatakaparaba. Yakarabasandere. Mwambie Baba, niko hapa, unisaidie, unipe nguvu za kuanza na kumaliza katika jina la Yesu Nazareti hai.
Ninaomba neema yako Bwana, ninaomba unisaidie Bwana, unipe nguvu za kiroho, hekima za kuniwezesha kuanza kila mpango, kila maono makubwa yaliyowekwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Tamka kwa ajili ya mambo makubwa unayoona, tamka kwa ajili ya mambo makubwa unaona kwenye maisha yako. Decree and declare in the name of Jesus. Lipabrasota
Ninapokea nguvu kutoka kwako, ninapokea uwezesho katika roho yangu wa kufanya kila kitu.
Matabozatarabado lepradosatakapako ekadosataraba.
Ratoko parando sisibita rando soruto korobo makarabasokoroba biashara inazipanga kuanza.
Amuru mambo makubwa yatokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu Nazareti hai. Mambo makubwa yatokee kwenye maisha yako, mambo makubwa yafanyike kwenye maisha yako katika jina la Yesu Nazareti hai.
Bwana Yesu, nipe nguvu, nipe hekima namna ya kufanya. Ratoko paranda watu wamezunguka kwenye kazi reko paradiso rando soripekito meshakarabanda meshatoripekito rekotorobososoka mandorobosokoruza
Lekaparandabashataba yatabozapadakataraba lepradosandabasatadaba lipradokushakasitadaba mataparandabasatadaba leprabazandarabasatadaba lekaparandabosotadaba likaparatozeteleba rabrabozatarabasatadaba matakapandelebaseteleba lekaparato kusakabrakata yasaparato mosetelegia likaparatrebekida mamrabashatakapa.
Ledosokusa ledosokusa ledosolindo solipekito ekarabasokorobosa rakotorobosende rekoshakaparadosura rakitobarabasokorobosokusa lekatarabasokorobosa.
Chochote kilichokuwa kinakuzuia usianze, kili kukishinda kwa jina la Yesu. Kilichokuwa kinakuzuia kwenye mwanzo wako hakitaendelea kukuzuia tena.
Ninashinda kila kinzani, ninashinda kila uzito, ninashinda Bwana kila chochote kile kinachojaribu kunizuia, kunichelewesha, kunikwamisha.
Kilichokuwa kinakuzuia kwenye mwanzo wako hakitaendelea kuzuia tena. Kilichokuwa kinakuzuia kwenye mwanzo wako hakitaendelea kuzuia tena.
Kwa jina la Yesu Kristo, fedha hazitanizuia.
Nothing will limit you in the name of Jesus.
Rasopakatararabo masetelibrakaristokusaparande resosobista parando kotoza alekotosolikeberekizo makarabakantorosokusa mashike parando rakotozokotokotoka
Nothing will limit you in the name of Jesus. Hakuna kitakachoweza kukuzuia, hakuna kitakachoweza kukukwamisha katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Leprapasandra leprabosandrabasida usapratolako baraka saprakata rapasataba rabrabazantarabalaraba lepreboseterebeleba leprabazandarabasota likaparandrabasatadaba lekabadosa pratarabo mandrabasota parantarabo leprebosandrabasandarabo lekaparandrabasatarabo lepreboseterekitaraba urapasandarabasandarbakata leprapasandarbasata lepreboseterebekidabasida leprebosokorobosoprakata makrabasoprakadizia leprebosoprerekida urapasakatakakata arapasatalabaseta marapashatarabakata lepreposatarapasote leprebosetabaratakaba
I put the plan in your hand, Father. I ask that you submission Every good thing that I have, I commit it in your hands, Father.
Sema, ee Roho Mtakatifu, ninaamini kwenye nguvu zako, na nguvu zako ziko ndani yangu, zinaniwezesha kuanza na kuendeleza na kumaliza vizuri katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, ninaamini kwenye nguvu zako na nguvu zako ziko ndani yangu, zinaniwezesha kuanza na kuendeleza na kumaliza vizuri kwa jina la Yesu.
Ninaanza mambo makubwa, ninafanya mambo makubwa kwenye maisha yangu.
Ninaanza mambo makubwa, ninafanya mambo makubwa kwenye maisha yangu.
Ninaanza na Mungu, ninaanza na neno lake, ninaanza kwa imani, ninaanza kwa imani, ninasema kwa imani kile ninachotaka kukiona.
Ninaanza na Mungu, ninaanza neno lake, ninaanza kwa imani, ninaamini Bwana, ninasema kwa imani kila nachotaka kuona, ninaanza kwa kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaanza kwa kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwanzo wangu ni wa utukufu, mwanzo wangu ni wa baraka, mwanzo wangu ni wa ushindi.
Mwanzo wangu ni utukufu, mwanzo wangu ni wa baraka, mwanzo wangu ni wa ushindi.
Ee Mungu Baba, ninapokea neema yako ya kuanza mambo makubwa.
Ee Mungu Baba, ninapokea neema yako ya kuanza mambo makubwa.
Omba ile ombi kwa imani katika jina la Yesu.
Rakuto paradesiketerizo makarabosotoresokuta lekojakaparadesosota risokobriketerezo rakotororositeka.
Neema ya kuanza mambo makubwa, neema ya kuanza mambo makubwa. Ee Mungu Baba, ninapokea neema ya kuanza mambo makubwa katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, ninapokea neema ya kuanza mambo makubwa katika jina la Yesu, ya kuanza mambo makubwa katika nchi yangu, katika taifa langu, mambo ya kiuchumi, mambo ya kiroho, mambo ya kihuduma.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninapokea neema, nguvu zako, uwezesho wa kiungu wa kuanza mambo makubwa kwenye maisha yangu, kwenye huduma na mtumishi wako, kwenye uchumi, kwenye kila eneo.
Napokea neema yako ya kuanza mambo makubwa.
Rakotorobosikatarande resokobrakatararaba rakekosesikisieterisokobrakata marasekebrakahandezelizida rakutodabrahasekesoroza rikanamata. Ninapokea neema yako, ninapokea nguvu zako, uwezesho kiungu wa kunisaidia makatororobosinde rikopakatayanda neema na nguvu ya kiungu, uwezesha kiungu wa kufanya mambo makubwa, kuanzisha mambo, kuyaendeleza mpaka kuyakamilisha.
Ninapokea neema ya kuanza mambo makubwa katika jina la Yesu. Leprebozotorobororos, likoroborobozotorobororos, likarabokoparabarabarabarabara, likorabokoparabarabarabarabara, madrabozotorobokoparabarabara, likorabokoparabokoparabarabarabara, likorabokoparabozotorobororos, madrabozotorobokoparabarabara, yadrabazatarabarabara, mandrabazatarabarabara, leprabazatarabarabara, leprabozotarabarabara, ibrabazatarabara.
Ninakataa kuchoka, kukata tamaa, kuishia njiani. Kwa jina la Yesu sitaogopa Bwana, maana uko pamoja nami. Bwana unaniongoza na kunisaidia kwenye kila hatua. Lekobrakatarande zikobrakatarido raseketerelizo rikatalijobokozusa rizoprakataranamanda rekurobosokosikiliza rasiketerigedelizo rekobashaterelisokota.
Ninapokea neema ya kuanza mambo makubwa katika jina la Yesu. Ninapokea neema ya kuanza mambo makubwa katika jina la Yesu, ya kufanya mambo makubwa, ya kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu.
Ninapokea neema ya kwanza mambo makubwa, kuyaendeleza na kuyakamilisha kwa jina tu, kwa jina lako lesotororobosini rikoparadamandarido rande sorokosikitaba rekaparande sekiti rikaradabamandorobose makosokoyerebesoto rizokaparadamande makatiributerido rasodebezekite merekuteresokunde rekosataradamanda rikozelibregezido rikoparande rakitoko mesokoyeregatide rikaparadabahande.
Jambo ambalo sikuwahi kulifanya, jambo zuri ambalo sikuwahi kulifanya, ninakwenda kulifanya. Jambo zuri ambalo sikuwahi kulianza, ninakwenda kulianza. Kila wazo zuri ambalo Mungu umenipa, ninakwenda kulianza, ninalifanyia kazi katika jina la Yesu. Ninafanikiwa. Likopara zaprataraba leprandrabasata leprandrabazida ratokotarabasata liparaposoparaba raprabazaprakata leprabazapradabo maraprakatulida likaparela dusaparapa yazapakata yandrapakata leprabazeda Ibrabasata rabasata rabakata lepradabasata rabasata lepradabasata rabasata lekaparabasata kadaba ibrabasata rabasata.
Kila jambo zuri ambalo umeliahirisha kwa sababu fulani, Bwana, napokea nguvu, uwezesho na neema ya kulianza kwa utukufu, kwa ushindi, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus we pray. Nyosha mkono wako juu kila mmoja. Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu uliye hai.
Asante Mungu aliye hai. Ninaamini mambo makubwa yanakwenda kuanza kupitia, yanakwenda kufanyika kupitia mimi.
Ninaamini mambo makubwa yanakwenda kuanza yanakwenda kufanyika kupitia
Hebu kwa dakika mbili omba kwa ajili ya kazi nzuri ya Mungu. Omba kwa ajili ya huduma hii. Tamka tu kwa ajili ya huduma hii. Nafasi ya upendeleo unapoombea kazi ya Mungu, kuna kitu kinatokea kwenye maisha. Tamka kwa ajili ya huduma hii. Tamka kwa ajili ya huduma hii.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya RGG.
Kwa ajili ya fellowship tunazoenda kuzianza kule makumbusho.
Asante kwa ajili ya kanisa lako Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya fellowship na makumbusho zinazoanza hivi karibuni.
Kwa ajili ya fellowship tunazokwenda kuanza makumbusho. Kwa ajili ya ibada zetu za zone za familia. Tamka tu kwa imani.
Bwana, tunakabidhi kila kitu mikononi mwako.
Tamka tu kwa imani. Tamka tu kwa imani.
Tunaomba nguvu zako, neema yako ya ajabu ikahusike kwenye kila ratiba, kwenye kila mpango unafanya wepesi Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunatamka mavuno makubwa, maongezeko, ukuaji mkubwa wa kihuduma kupitia hizi fellowship tunazoanza, ibada zote za zoni na ratiba zote za huduma tulizo nazo katika jina la Yesu Kristo.
Ripapa sandere baba sakaraba kataraba. Lepra baba sakaraba sakaraba Lepra babo sakaraba sakaraba Leka baba babo sakaraba sakaraba bada. Lepra sakaraba setereba gada Leka baraba sakaraba sakaraba Lepra sakaraba sakaraba gada.
Ninatamka nguvu zako na uwezesho wako wa kiungu kuingilia kati na kuhusika na kila ratiba na kila mpango kwa jina la Yesu.
Leka baraba sakaraba sakaraba. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Rekuparadesige mandelizoprokotoride
Thank you for this ministry, God.
Thank you for this ministry, O Lord.
Risokaparanososotia mashete librakantoroduza rakatororobosize kelerisokita meresubra ziske meresuntorodosokuske brakatia rakotorodobosize makaradiso koprekita rakito sabramandevizio masheke paradosoruduza rakito kabrakariso kotota melesubrikedudo dorozusetia inamakaterelebosiberidio masheke parando sorubrokito makaradabasokokorida rando soriprekita.
In the mighty name of Jesus Christ. Mandraba Sandra Bakira, Leprabo Sandra Sandra Dakata, Liprabo Sandra Zupra de Ida, Likarabo Zuntora Balareberesh, Likorabo Zuntora Balareberesh, Mandrabo Zuntora Bakoparabasata, Likarabo Koparabo Koparabere, Likarabo Koparabo Zoparabashatakaraba. Thank you for this ministry, Lord. Thank you, Lord, for everything you have done in this ministry. Every step that we are taking, Lord. I thank you. I praise you. I worship you, Lord. Thank you, thank you, thank you.
Baba, ninakushukuru kwa sababu mkono wako uko pamoja na sisi, kwa sababu neema yako iko pamoja na sisi, kwa sababu uko upande wetu, unatufanikisha kwenye kila hatua ya kihuduma, unatuongezea hatua, unatuongezea nguvu Bwana, unatuzidisha kwenye kila jambo kwa jina la Yesu Kristo.
La soprava shata, le kamprava zedava, la prandrava satava, masanta kakadava, yazandra ledeva, le prantarava sata, le prandrava gadava, ujapradavo sota, le prete bredelibakuza, urapraravo sota, mantarabasata, le karabasata, mandrabasatadava, ebrako preledavakos.
Rakike paradesisa parando maparadiso kokoriso kozika masheketeziseliza ezende librakato melesubrakataradamando rikaparadeselebesokosa.
In Jesus' name we pray. Shout amen. Basi sauti yako sema amen.